Faida ya muhuri wa Roho au umuhimu wa muhuri wa Roho. Nalizungumzia kipengele kimoja ambacho kilikuwa kipengele cha kuwa na akili nzuri. Muhuri wa Roho katika kipengele cha kuwa na akili nzuri. Na nilikupa nyama za kutosha au nilikupa dondoo za kutosha katika hichi kipengele cha kuwa na akili nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo pia tutakwenda kuangalia umuhimu tena wa pili, umuhimu wa Mkristo kuwa na huu muhuri wa Roho Mtakatifu. Umuhimu wa Mkristo kuwa na huu muhuri wa Roho Mtakatifu. Narudia kusema, Jumapili nilisema umuhimu wake ni kukufanya wewe kuwa na akili nzuri. Na eneo la pili katika umuhimu huu wa muhuri wa Roho Mtakatifu kwako ni kukutofautisha na wengine. Kristo Yesu asifiwe. Kukutofautisha na wengine. Wapendwa, sote tu wa Kristo, lakini sote hatufanani. Sote tu wa Kristo, lakini sote hatulingani. Sote tu wa Kristo, lakini sote tu wana wa Mungu. Sote tu wa Kristo, lakini si sote tu wana wa Mungu. Sote tunaitwa wa Kristo, lakini si sote tuna imani moja au dini moja. Imani tofauti na dini tofauti. Tutakapofika huko ndipo tutakapojua zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na si kazi yangu kusimama hapa kuanza kukutofautishia au kuanza kukuambia huku uko hivi, huku uko hivi. Kazi yangu ni kukufundisha umuhimu wa Roho Mtakatifu kwako kama Mkristo. Kwenye imani ya Kikristo, kwenye dini ya Kikristo, niko hapa kukufundisha umuhimu wa Mkristo kuwa na muhuri wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatofautishwaje? Tunatofautishwa pale ambapo Mkristo mmoja ni mtu huru na Mkristo mwingine si mtu huru. Hapa ndipo tunapotofautishwa, kwamba mmoja ni Mkristo lakini ndani ya Ukristo wake bado yuko vifungoni. Bado adui anamtumia apendavyo, bado adui anamwendesha apendavyo, na bado adui anamtaka afanye chochote anachotaka kukifanya, pamoja na kwamba huyu mtu anaitwa Mkristo. Sheria ya ulimwengu imemkamata, sheria ya ulimwengu imemiliki, na hawezi kufanya vitu ambavyo viko ndani ya imani yake, na hawezi kufanya vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wa maadili ya imani yake. Warumi, kitabu kile cha Warumi sura ile ya 7, tukisoma mstari ule, tukianza kusoma mstari ule wa 14, msomaji wangu anisomee.
Warumi sura 7 mstari wa 14.
Unasemaje?
Kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini,
Sawa. Bali mimi ni mtu wa mwilini,
nimeuzwa chini ya dhambi.
nimeuzwa chini ya dhambi. Hapa kuna swali. Nimeuzwa chini ya dhambi. Aliyeniuza chini ya dhambi ni nani?
Maana sijui nifanyalo,
Wala sijui nifanyalo.
kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda.
Ndio. Ndio.
Lakini kama nikitenda lile nisilolipenda, na ikiri ile sheria ya kuwa ni njema. Basi sasa si mimi nafsi yangu ninayotenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati.
Hapo hapo. Huyu anayezungumza hapa si kwamba anazungumza na watu ambao si waamini. Anazungumza na watu walioamini. Anazungumza na watu wanaomjua Mungu. Anazungumza na watu wanaoelewa. Ukisoma andiko hili utagundua huyu anayezungumza hapa anaelewa anachokizungumza, kwa sababu kuna tofauti ya kuelewa unachokizungumza na kutokuelewa unachokizungumza. Ndio maana wakati mwingine unaweza kuwa unaongea jambo, unasikia kama mtu anakuuliza, hivi unaelewa unachokizungumza? Wangapi washasikia hiyo? Yaani hicho unachokizungumza, huyu anayekuuliza swali anataka aconfirm kwamba unayoyazungumza unayajua, yanatoka kwenye akili yako au hayatoki kwenye akili yako. Kwa hiyo mzungumzaji wa maneno haya anaelewa anachokizungumza, kwamba unaweza ukawa bado unaitwa Mkristo, lakini sheria ya mwili ikakukamata, ukawa ndani ya kifungo, ukatenda mambo ambayo unatamani uyatende, lakini usiyatende. Kwa sababu gani? Kifungo kimekukamata. Kifungo kimekukamata. Lakini huyu mtu wa pili tunayetofautishwa naye ni mtu ambaye yuko huru. Ni mtu ambaye yuko huru, akitambua kabisa kwamba nimewekwa huru, maana yake nimekombolewa, nimesamehewa dhambi, nimetakaswa na Ninatakiwa niyaishi mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo huyu mtu moja kwa moja ndiye mtu anayetambua kwamba ametofautishwaje na mwingine. Kwa maana nyingine, kazi ya muhuri wa Roho wa Mungu ni kututofautisha. Kwamba pamoja na kwamba huyu sheria ya mwili imemkamata, lakini mbona mimi ninaweza, huyu inamshindaje? Hapo ndipo kwenye utofauti. Unaweza kaniambia, pastor, sijakuelewa. Na ninazungumza neno hili litakusaidia kukuelewesha. Tu watu wawili, sote tunaabudu, sote tuna imani, tunaenda kanisani pamoja, tunaabudu pamoja, neno ni lile lile. Ulichokisikia wewe ndicho alichokisikia huyo mwenzie, lakini kuna tofauti kati ya wewe uliyesikia na yule aliyesikia. Manake ulichokipokea wewe ni tofauti alichokipokea mwingine. Unaweza ukasema mimi kweli leo nimebarikiwa, mwingine anasema leo nimetoka kapa, sijaguswa hata kidogo. Yaani nimetoka kama nilivyoingia. Lakini wote wameabudu kanisa hili, wote wamesikia neno hii, wote wameimba nyimbo hizo, lakini utofauti uko pale ambako huyu amepokea hivi na huyu amepokea hivi. Sasa Roho Mtakatifu hutusaidia kututofautisha, kwamba wakati mwenzako anakwambia mimi nimetoka kama nilivyo, wewe utamshangaa na uwepo wote ule uliokuwepo, wewe umetoka kama ulivyo. Moja kwa moja wewe utaanza kujitofautisha. Sasa huyu mwenzangu bado, mimi hapa nimeshafikia kalevo fulani. Kwa moja kwa moja unajua hapa Roho Mtakatifu amenisaidia kunitofautisha. Mnaweza kuwa mnasali kanisa moja, mnaweza kuwa na mchungaji mmoja, mnaweza kuwa mnaabudu sehemu moja na neno mnalolisikia ni lile lile, lakini matendo yako na matendo ya mwingine yakawa tofauti. Kwa nini? Ni Roho Mtakatifu hututofautisha. Wewe ukabaki unasema jamani, mbona yule yuko vile? Mbona mimi nilipoingia nilijikuta niko hivi? Shida iko wapi? Shida ni Roho Mtakatifu. Ulivyompokea Roho Mtakatifu, ulivyomwachilia Roho Mtakatifu, ulivyomruhusu Roho Mtakatifu kwenye maisha yako ni tofauti na huyo. Sema amen. Na kwa sababu ni tofauti, vile vile Roho Mtakatifu atakutofautisha. Mnenaji anasema kwa ukiri wake kwamba ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema. Kwa kuwa kutaka ninataka sana, bali kutenda lililo jema, hapa ndo kwenye mtihani wapendwa. Sasa anayetusaidia kutenda lililo jema ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Manake bila Roho Mtakatifu huwezi kutenda lililo jema. Bila Roho Mtakatifu huyo unayemshangaa hawezi kutenda lililo jema.
Kwa hiyo ni Roho Mtakatifu pekee hutusaidia kutofautisha kati ya mtu huru na kati ya mtu mfungwa. Sasa katika kipimo ndipo ambako mtu hujianzisha kujipima mwenyewe kwamba hapa mimi niko kwenye kipengele kipi, cha mtu huru au cha mtu aliye kifungoni. Mtu aliye kifungoni hawezi kuyatenda asiyoyataka. Mtu aliye kifungoni atayatenda anayoamriwa kuyatenda. Kwa sababu gani? Yuko ndani ya sheria, yuko ndani ya kifungo kinachomuongoza kuyatenda anayotakiwa kuyatenda. Mfungwa gerezani anaendeshwa kwa filimbi, kwa sheria za gerezani. Na sisi tulioko huru tunaendeshwa na sheria zilizoko huku uraiani. Ukiua utapelekwa kwenye sheria zinazostahili kukuweka katika vitengo vya wauaji na utafuata zile sheria ukiwa kule ndani. Kwa hivyo tunapokuwa Wakristo katika ulimwengu huu, ni lazima tuwe tunajua jambo la kwanza Roho Mtakatifu kuja kwenye maisha yangu ni kunitofautisha. Na kama Roho Mtakatifu alishaamua kunitofautisha, nisijilazimishe kutokutofautishwa, bali nikubali kutofautishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisipokubali kutofautishwa, manake niko radhi kuyaishi yale ambayo ninayataka, si yale ambayo Mungu anayataka. Sasa nikishakubali kutofautishwa, swali, ninakubali kutofautishwa kuwa nani? Asifiwe Yesu. Ninatofautishwa kuwa nani? Ninatofautishwa kuwa tofauti na yule ambaye hana uhuru. Ninatofautisha na yule asiyeitwa mwana. Ninatofautishwa na yule asiyeitwa mfalme. Ninatofautishwa na yule asiyeitwa mrithi. Bwana asifiwe. Ninatofautishwa na yule asiyeitwa mtawala. Kwa maana nyingine nikisema ninao Roho Mtakatifu, ninaye muhuri wa Roho, moja kwa moja nijue kwamba mimi ni wa tofauti. Na kama wewe ni wa tofauti, usitake kuishi vile ambavyo Mungu hajakutofautisha. Kwa maneno mengine, usemi wako utatofautishwa, mwenendo wako utatofautishwa, tabia zako zitatofautishwa, maadili yako yatatofautishwa, mavazi yako yatatofautishwa, mwenendo wako utatofautishwa, huduma yako itatofautishwa, Jinsi unavyokaa na jamii kutatofautishwa, utatofautishwa. Ndio maana mtu anapookoka, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa uanze kukifuatilia kwenye maisha yako ni tabia za kale. Ukiona bado uko kwenye wokovu na tabia za kale ni mzigo kwako, bado uko kwenye hichi kipengele cha Paulo alichokizungumza. Kutenda ninatamani sana, lakini kuishi ninayoyatenda ni mtihani. Why? Roho Mtakatifu hajakutofautisha. Ni maombi yangu mwaka 2024 unapoingia, mwambie Roho Mtakatifu nitofautishe. Nitofautishe. Ni wewe sasa unayetakiwa kujua Roho Mtakatifu anatakiwa kukutofautisha katika yapi. Lakini yuko tayari kukutofautisha. Ezekiel sura ile ya 12. Kitabu kizuri na kipendaga sana. Ezekiel sura ile ya 12 mstari ule wa 2 mpaka ule wa 4.
Kitabu cha Ezekiel sura ya 12 mstari wa 2 mpaka wa 4.
Ndio.
Mwanadamu wewe unakaa kati ya nyumba iliyoasi, watu ambao wana macho ya kuona ila hawaoni, wana masikio ya kusikia lakini hawasikii, kwa maana ni nyumba iliyoasi.
Ndio. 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 Sawa.
3. Basi mwanadamu, funga tayari vyombo kwa uhamisho, ukahame wakati wa mchana mbele ya macho yao, nawe utahama toka mahali pako hapa mpaka mahali pengine mbele ya macho yao, labda watafahamu wajapokuwa ni nyumba iliyoasi.
Sawa. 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 Ndio.
4. Nawe utatoa vyombo vyako wakati wa mchana mbele ya macho yao, kana kwamba ni vyombo vya kuhamishwa, nawe mwenyewe utatoka katika wakati wa jioni mbele ya macho yao, kama watu watokavyo katika kuhamishwa.
Sawa. Sawa. Mungu atusaidie. Hawa watu ambao Mungu anampa maelekezo, Mungu anampa maelekezo Ezekiel, wote walikuwa ni Waisraeli kama vile sote tulivyo Wakristo. Lakini Mungu anaona utofauti kati ya wale anaowaelekeza na wale ambao hawaelekezeki. Mungu anasema hawa watu bado wako kifungoni kwa sababu wana macho hawaoni, wana masikio hawasikii. Sasa wewe fanya kwa vitendo, toka. Na unapotoka, toka kimatendo. Mwambie jirani yako, toka kimatendo. Kutofautishwa ni kutoka kimatendo. Mungu alimwambia toka mbele yao kimatendo, pita mbele yao waone. Manake wakati mwingine unapotofautisha watu waone ulivyotofautishwa, wasibaki na vijimaswali kwako uliyetofautishwa. Sema amen. Manake unapotofautishwa watu watakuwa hawana vijimaswali maswali, vijilabda labda, vijimashaka mashaka. Watakuwa wanasema hakika huyu ametofautishwa. Bila shaka mbuzi na kondoo akitembea pamoja, kuna mtu anajuaga tu huyu ni mbuzi na huyu ni kondoo. Pamoja na kwamba wana mwendo mmoja, lakini katika mwangalio na mtazamo tu unajua huyu anaitwa mbuzi, huyu anaitwa kondoo. Kuku na bata wakitembea pamoja, utajua tu huyu ni kuku na huyu ni bata. Unatofautishwaje wewe? Ni vitu gani vinavyoashiria kwamba umetofautishwa? Unavijuaje vitu ambavyo vinakufanya kwamba unatofautishwa? Mtu akikuangalia kweli anagundua umetofautishwa? Hili linabaki kuwa swali lako, kwamba mimi hapa nimetofautishwaje?
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatofautishwaje? Eneo la pili, tunatofautishwa kwa kutengwa na watu wasio sahihi kwenye maisha. Tunatofautishwa kwa kutengwa na watu wasio sahihi kwenye maisha. Kuna watu Mungu anajaribu kuwatenga kwenye maisha yako, lakini unawang'ang'ania. Hapo ndipo unashindwa kutofautishwa. Mungu alimwambia Ezekiel, waambie hao watu wapite, wapite mbele, manake waondoke kati yao. Waswahili walisema samaki mmoja akioza aweza haribu wote. Haikuwa methali ya kipuuzi, ilikuwa methali yenye majibu. Kutengwa na watu wasio sahihi kwenye maisha yako sio ujinga wa Mungu, ni busara ya Mungu. Kwa nini? Mungu hataki uharibikiwe. Mungu hataki upotee. Mungu hataki ushindwe kufikia vile alivyovikusudia kwenye maisha yako. Mungu anataka ufaidike. Na mimi hapa niko kukwambia siku zote, mtu mwenye akili ni mtu ambaye hujifunza, na mtu asiyekuwa na akili huwa hajifunzi hata siku moja. Mtu asiyekuwa na akili hajifunzi. Mtu aliye na akili hujifunza. Ukiona una shida ya kujifunza, hujue una shida ya kutofautishwa. Ukiona una shida ya kufundishika, ujue una tatizo. Huwezi kutoka ulipo na kuelekea sehemu nyingine. Huwezi, never. Sikiliza, kuna watu leo wanatamani ulivyo kwa sababu umetofautishwa. Kuna watu wanatamani kukujia kwa sababu umetofautishwa. Kuna watu wanatamani kusikia kutoka kwako kwa sababu umetofautishwa. Kuna watu wewe ni role model wao kwa sababu umetofautishwa. Sasa wewe baki na akili hizo hizo uone kama kuna watu watakufuata. Na kama kuna watu watakufuata katika akili yako, wewe nao watu wote mtaangamia. Kwa sababu kipofu akimuongoza kipofu mwenzake, wote wategemee kuanguka shimoni. Huwezi kuwa kipofu ukapewa kipofu mwenzako akuongoze, labda uwe na mti. Asante sana serikali iliwahi itengezaga mpaka miti ya vipofu kuongozana, kwamba we nishike, nishike vizuri, shauri yako, ukiniachia tu umekula kwako. Haya, nishike, twende. Utaona ni kipofu lakini anaenda ti ti ti. Kwa nini? Hataki kuanguka. Leo tuna Wakristo wasiotaka kutofautishwa. Tuna Wakristo wanaong'ang'ania maisha yao wakidhani kwamba hayo maisha yao ndio fursa yao. Umekwisha. Mwenye akili hujifunza, na mwenye akili hujifunza kwa wenye akili. Ukiona mtu mwenye akili ujue na yeye alijifunza kwa wenye akili wenzake. Na ukiona mtu mwenye akili amekuja kukusaidia, anataka na wewe uwe na akili wasaidie wenye akili. Na mwenye akili ukijaribu kumsaidia asiyekuwa na akili, muache, na wewe utakuwa kesho hauna akili. Mungu atusaidie. Wanaokusaidia sio wajinga. Wanakusaidia wanataka wakusaidie ili upige Hatua. Acha mwaka 2024 watu wakusaidia ili upige hatua. Na lengo la kupiga hatua ni nini? Utofautishwe. Usiwe yule yule. Usiwe vile vile. Usiwe asiyeeleweka. Usiwe asiyejitambua. Wapendwa, hakuna mtu ambaye huwa anapoteza mtu kwa ajili ya mtu. Kila mtu huwa anatamani kumuona mwingine amefanikiwa. Sasa kuwaona wanaokusaidia ni wajinga, wewe ndo mjinga. Kwa nini? Huyo anayekusaidia alishajua maana ya kutofautishwa. Sema kutofautishwa. Sema kutofautishwa. Sema kutofautisha. Sema Mungu nitofautishe. Kuna watu wanaweza wakatembea wawili hivi mpaka ukajiuliza maswali, hivi fulani na fulani waga wanatembea pamoja. Sasa yule kweli anamsaidia nini yule? Sikiliza, rafiki yako ndio muonekano wako. Rafiki yako ndio muonekano wako. Na rafiki yako ndio utambulisho wako. Ukitaka tukujue, tutamjua rafiki yako. Ukitaka tukujue, tutajua unayetembea naye. Hata ukijificha, anayetembea na wewe ndiye kitambulisho chako. Unatembea na nani? Huyo unayetembea naye ni kitambulisho chako mpendwa. Narudia kusema wawili hawawezi kwenda pamoja wasipopatana. Akili yenu imepatana. Maneno yenu yamepatana. Uwezo wenu umepatana. Ushauri wenu umepatana. Lakini mnapopatana mnasaidiana nini? Kusonga mbele au kurudi nyuma? Kumbuka niko katika kipengele cha kutofautishwa. Na unatofautishwa na watu wasio sahihi. Kwa nini utofautishwa na wasio sahihi? Kwa sababu wale wasio sahihi wanakurudisha katika maendeleo. Mimi niliwahi kumpata mtu mmoja hivi. Akasema, nataka unisaidie. Nikamwambia, unataka nikusaidie, he? Unataka nikusaidie ili nikusaidie katika vipengele vipi? Maana kusaidia kuko katika vipengele vingi tu. Unasaidika katika kipengele kipi? Cha akili, cha kimwili, cha kiroho, cha kihuduma, cha kiutendaji, cha kusudi, cha uongozi, cha kitu gani? Ili ninapokusaidia nijue naanza kukusaidia katika kipengele kipi. Nikaona vyote, anasema vyote, vyote, vyote. Nikasema mtihani. Nikasema hapa sasa naanza kuwa na mwanafunzi wa kindergarten. Sema A, A. Sema B, B. Sema C, C. Sema A, A. A for what? For apple. Ndo naanzia hapo. Ndo nikaanzia hapo. Safari haikuwa nyepesi. 2 years uko na mtu. Unaingiza kwanza gia namba 1, unaona hii inatembea vizuri au unaenda nayo, unasikia gari inavuta vu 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 vu, unasema a a, haijakaa vizuri, unaanza tena. Miaka 2 katika vipengele 5. Why? To train somebody It's an issue. Kwa hiyo mtu anapokusaidia ana vitu vingi vya kufanya. Msikilize. Na anapokusaidia anataka usaidike. Usiposaidika utakuwa wewe ni yeye yule jana na kesho, milele ni Mungu tu. Niko katika kipengele cha kutofautishwa. Tunatofautishwaje? Kutengwa na watu wasio sahihi. Kuna vitu unashindwa kutofautishwa kwa sababu kuna watu bado umewang'ang'ania, na hao uliowang'ang'ania ndio wanaendelea kukurudisha nyuma, na hao unaong'ang'ania ndio wanaendelea kukupoteza. Watakusaidia mambo mengi mwilini, lakini kadri unavyofeli kiroho ndivyo unavyofeli kimwili. Kwa nini? Hakuna Mkristo ambaye aliwahi kufaulu mwilini kabla hajafaulu kiroho. Kila Mkristo aliyefaulu kiroho alifaulu kwanza mwilini. Aliyefaulu mwilini alifaulu kwanza kiroho. Kama hauna kufaulu kwa kiroho, hauna kufaulu kwa kimwili. Ukitaka kufaulu kwa kimwili, faulu kwanza kiroho. Mafanikio mengi tunayatafuta mwilini, lakini napenda kukuambia mafanikio ya kwanza ni rohoni. Ukipata mafanikio ya rohoni, umepata mafanikio ya mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo toka kati yao. Mungu anasema toka kati yao, na utakapotoka jipitishe. Wakati mwingine muage, mwambie ndugu, kwa kweli nisamehe, mwaka unaokuja hebu niache kwanza, maana akili yangu imekusaidia vya kutosha, lakini usaidiki. Hebu niache kwanza nisaidie akili yangu. Ikiwa akili yangu itakaa vizuri, nitarudi tena kuja kukusaidia. Roho Mtakatifu akusaidie kukubadilisha, na Roho Mtakatifu akusaidie kukutofautisha. Acha kwanza nikuache. Unajua, sikiliza nikwambie, kitu kama unacho huoni thamani yacho. Kitakapoondoka utaona thamani ya hicho kitu. Unaweza ukawa na kazi ukafikiri hiyo kazi haina thamani, lakini I tell you, siku utaacha hiyo kazi na siku utaachishwa hiyo kazi, ndipo utakapojua ile kazi ilikuwa ya thamani. Kuna watu wako kwenye maisha yako leo wanakusaidia, lakini huoni ni wa muhimu. Siku atakuondokea, hautapata watu kama hao. Tatu, tunatofautishwaje? Tunatofautishwa kujitambua au kutambua nafasi yako. Tunatofautishwa kwa kutambua nafasi yako. Nafasi yako ni ipi? Ni lazima unapoishi kama Mkristo uijue nafasi yako ni ipi. Nafasi yako hapa duniani kwa Mungu ni kumwabudu katika roho na kweli. Hiyo ni nafasi yako. Yohana ngapi hiyo? 4:20 na ngapi? Bwana asifiwe. Umetofautishwa. Na kama umetofautishwa katika kipengele hicho, lazima ujue nimetofautishwa katika nafasi yangu ya kwanza ni mwabudu Mungu katika roho na kweli. Nafasi yangu ya pili, utakatifu. Nafasi yangu ya tatu, kumtolea Mungu. Haya ndiyo mambo ambayo natakiwa kutambua nafasi yangu. Nafasi yangu kumfanya mwingine kuwa na mwanafunzi wa Yesu. Mathayo 28 mstari wa ngapi?
19 mpaka 20. Hiyo ni nafasi yako. Kuwaleta watu kwa Yesu ni nafasi yako. Umewaleta wangapi kwa Yesu katika nafasi yako? Umewashuhudia wangapi katika nafasi yako? Nafasi yako ni kumtafuta Mungu kwa bidii. Umemtafuta Mungu mara ngapi kwenye nafasi yako? Anasema nitafuteni maadamu ninapatikana. Yeye sio simu mtandaoni kwamba simu unaopiga kwa sasa hivi haipatikani. Yeye anapatikana. Haishiwi chaji. Wakati wote iko full. Wewe unamtafuta Mungu katika nafasi ipi? Na unajua nafasi yako ni ipi? Mwaka 2024 itafute nafasi yako. Ujue kama nafasi yangu ni mwana wa Mungu, lazima nimwabudu Mungu. Kama nafasi yangu mimi ni mtoto wa Mungu, lazima nimtolee Mungu. Kama nafasi yangu mimi ni mtoto wa Mungu, mimi na ibada ni uji na mgonjwa. Kama ni nafasi yangu mimi ni mfalme na kuhani, ni mshindi, nafasi yangu ni maombi, vita. Kwa kila mmoja ajue nafasi yake na isimamie nafasi yake. Kama nimeitwa kuwa kuhani, nijue nimeitwa kuwa kuhani kwenye nafasi ipi. Mimi najua nilipoitwa Mungu aliniambia nenda kalifundishe neno langu. Ponya, fariji, inua. Nafasi yangu. Yako ni ipi ndani ya kanisa? Mchungaji, nafasi yako ni ipi? Mzee wa kanisa, nafasi yako ni ipi? Shemasi, nafasi yako ni ipi? Mwanaprazi, nafasi yako ni ipi? Muumini, nafasi yako ni ipi? Kila mmoja atafute nafasi yake, ili tunapokuwa katika mwaka tujue kwamba tumetofautishwa kulingana na nafasi zetu. Sema amen. Nafasi yako ni ya muhimu sana. Nafasi yako ni ya muhimu sana. Lakini nafasi yako iko katika akili yako pia. Nafasi yako iko katika akili yako. Ni lini ulishawahi kukaa ukauliza, hivi umri wangu na akili yangu vinaendana kweli? Muulize jirani yako, umri wako na akili yako vinaendana? Ni lini ulishawahi kujiuliza kwamba kiwango cha akili yangu na matendo yangu vinaendana? Ni lini? Lini uliwahi kujiuliza umri wako na matendo ulionayo vinaendana? Usipokuwa mtu wa kujiuliza kwenye nafasi yako, hata akili yako yenyewe kwamba hivi akili yangu na umri nilionao vinaendana kweli? Hivi akili yangu na matendo yangu vinaendana kweli? Hivi umri wangu na matendo yangu vinaendana kweli? Usipokuwa na nafasi kama hiyo, mpendwa, huwezi kutoka mahali ulipo. Ulishawahi kuwasikia watu wanasema, yani huyu jamaa ni mtu mzima lakini ana akili za kitoto? Wangapi washasikia hiyo? Kinachomsumbua yule mtu ni nini? Hajui umri wake na nafasi yake kwa kile anachokifanya. Hata akili yake haimwambii, bwana, akili yako na umri wako haviendani, angalia. Ndio maana hata mtu akikuchagua akakupeleka mahali fulani, lazima pia anapokupeleka mahali fulani aangalie umri wako na akili yako kama vinaendana. Akili yako na umri wako visivyoendana, huko na kwa kwenda utavuruga mambo, na watu watawalaumu waliokuweka kwenye ile nafasi. Kumbe tatizo ni umri wako na akili yako haviendani. Kwa nini? Hutafuti nafasi ya akili yako ilipo. Mtu ukishawekwa kwenye maeneo fulani, lazima ujiangalie, matendo yangu na hili eneo vinaendana?
Achana na vile visivyoendana, tafuta vile vinavyoendana. Kwa sababu kuna watu wanakuangalia umri wako na akili yako. Kuna watu wanafuatilia matendo yako na umri wako. Kuna watu wana miaka 28 lakini mpaka leo bado wanajiona wana miaka 20. Sijakuwa mimi bado. Nina miaka 10 bado. Utakuwa lini wewe? Miaka 28 wewe utakuwa lini? Lini utakuwa kwa mfano? Lini unategemea lini ukue? Lini ukue? Lini kwa mfano ukue wewe? Utakuwa lini wewe? 28 years lakini bado unajiona hujakuwa. Sasa mbona utembee na pampers? Mbona uvai utembee bila nguo tukajua hujakuwa? Acha mambo hayo bwana ya kitoto. Mimi bado ni mdogo sijakuwa. Utakuwa lini? Au kuna viwango vingine vya kukua zaidi hapo? Acha utoto. Unafanya watu wagharamike kukusaidia ukue. 30 years. Peter anasema sijakuwa. Bado mimi sijakuwa. Miaka 30 hujakuwa. Sijakuwa, nikikuwa watu wataona tu nimekuwa. Jamani msininyanyase, sijakuwa. Shame on you. Mungu hatumikagi na watu wa hivyo. Nafasi yako ni ipi? Kama hujajiona haujakuwa, utabaki kuwa mtoto. Na uwaache waliotambua kwamba wamekuwa waendelee mbele, usiwarudishe nyuma. Haujakuwa na unatumika, umefuata nini huko? Mungu anamwambia Yeremia, nilikujua toka ulipokuwa mtoto katika tumbo la mamako. Baba, sijakuwa. Akamwambia we, nani akwambia hujakuwa? Kuna wakina Yeremia leo wanaosema sijakuwa. Mungu akisha kuchagua umekuwa. Mungu akisha kukubali umekuwa. Mungu akisha kuita umekuwa. Mungu akisha kuita umekuwa. Mungu akisha kuchagua umekuwa. Kama bado unataka mambo ya utoto, nenda kule kwa shetani. Ndio anapendaga vitu vya utoto utoto, sio kwa Mungu. Mungu na utoto ni vitu viwili tofauti. Rudi kwanza kule. Utakapokuwa utarudi kumtumikia. Yeremia aliitwa bado mtoto. Daudi anafatwa kule, anaitwa njoo upakwe mafuta. Anafika pale eneo la kupakwa mafuta, hamuulizi hata Samuel, kwa nini unanipaka mafuta wakati bado mimi ni mtoto? Babake anasema, mzee Yesu, kuna kajamaa kadogo dogo tu kako kule kanachunga mbuzi na kondoo, ndo kako tu kule. Akasema hebu kanitiage yako, kanitie yako yako. Kajamaa kanakuja kananuka beberu vibaya sana, kananuka harufu ya msitu na majani, jasho inakatoka, kamekimbia mbali, kamefika tu pale kana mnasemaje? Samuel alipomwona akaanza kusita sita. Mungu akamwambia, we ndiye huyo, ndiye huyo niliyemchagua kwenye nafasi yangu, ndio huyo. Na baada ya pale alianza kumtrain kuanzia labda akiwa na miaka 17. Akaanza kumtrain. Amekuja kuchukua uongozi la yakini alikuwa na miaka karibia 30. Yusufu anauzwa Misri. Yamkini alikuwa na miaka 17. Lakini anafikishwa pale. Anaanza kutrainiwa kwenye jengo la kifalme kama mfanyakazi tu wa kawaida. Lakini anavumilia. Wewe ufanywe kama Yusufu wewe. Ameanza kunifanya mimi ni mfanyakazi. Mimi sio mfanyakazi. Mimi sio hivi. Utakuwa lini wewe? Nafasi yako ni ipi? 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 Yesu alikuja, alichaguliwa kwanza kama mtoto.
Akakuwa kama mtoto, akatengenezwa kama mtoto. Miaka 12 yuko hekaluni, wazazi wanaenda kumfuata, akamwambia wewe, mimi na baba yako tumekutafuta, kumbe umebaki huko. Akamwambia hamkujua kwamba ninaitambua nafasi yangu, kwamba yanifaa kukaa nyumbani mwa baba yangu, kuyafanya mapenzi yake. Nimekuja kwa ajili yenu. Tuendage tu na waheshimu, lakini hapa ndipo natakiwa kuwa. Na mwanze kujifunza leo. Wanaenda kwenye harusi ya Kana. Mariamu anaenda anawaambia, akiwaambia jambo lolote fanyeni. Mariamu anaenda anawaambia, Aisha, hawa jamaa wameishiwa divai, watengeneze divai. Anaambia, we mama, nina nini na wewe? Usinilazimishe, niko hapa kuitambua nafasi yangu na nitafanya kulingana na nafasi yangu. Nafasi yako ni ya msingi sana kwenye maisha yako. Tafuta uhalisia wako kwenye nafasi yako. Usiache kutafuta uhalisia wako katika nafasi yako. Usipotafuta uhalisia kwenye nafasi yako, maisha yako hayatakuwa na hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujiangalie, ujiulize, hivi watu wenye umri wangu mimi huwa wanafanya nini na watu wasiokuwa na umri wangu huwa wanafanya nini? Kuna vitu vingi unachelewa kwa sababu hujajua watu wa umri wako wameshafanya nini na wewe bado hujafanya nini. Ni lazima ukae chini ujiulize, nina miaka mingapi? Kuna watu ambao wamesoma na wakina baba leo ukienda kuangalia kule walishakuwa wazee vibaya sana. Nafasi zao zimewafanya kuwa vile. Mtu unafika mpaka miaka 50. Miaka 50 huna hatima. Miaka 40 hujui unakokwenda, hujui ulipo. Miaka 30 bado unapiga simu. Mama, mama, mwambie baba anifanyie chochote basi. Mwambie baba anifanyie chochote. 30 years. 30 years. Angalia 30 years walio kama wewe wamefanya nini? Kwa nini? Huna muda wa kujipima kwamba nafasi yangu kwa umri wangu nafaa kufanya nini? Nafasi yangu kwenye umri wangu nafaa kutekeleza nini? Nafasi yangu kwenye umri wangu natakiwa niwe nimefikia viwango gani? Bwana atusaidie. Vile unavyofanya katika nafasi ya umri wako vinalingana na vile unavyotakiwa kufanya wewe. Hamna. Maana yake nataka kukwambia nini? Rudi, jipeleleze. Jitafute, ujipate. Kiongozi wa kesho anaandaliwa leo, haandaliwi kesho. Kiongozi wa kesho kutwa anaandaliwa kesho. Baba, mama akishajua mtoto wangu ni mtu fulani, ataanza kumwandaa kuwa kama huyo mtu. Hata subiri umri ukishafika ndo aanze kumwandaa, hapana. Mimi na watoto wanne, kuna wakati watu nakaa nao, nauliza wewe utakuwa nani? Wewe utakuwa nani? Wewe utakuwa nani? Wewe utakuwa nani? Na wewe? Halafu naona kwani nyewe mnataka si tuwe watu gani? Nasema swali zuri sana. Vile unavyotaka kuwa ndivyo utakavyokuwa. Unataka kuwa nani? Nilileta hili swali kwako, na wewe unataka kuwa nani? Bwana atusaidie. Na Mungu Roho Mtakatifu atusaidie. Ujumbe huu ufike kwa kila mmoja.
Na kila mmoja ajitafute. Ukiona unahitaji ushauri, tafuta watu wakusaidie. Ukiona wewe mwenyewe unajitosheleza, simama hapo ulipo, anza kufanya bidii, jiamini, ujikubali, pima ujasiri wako na useme ninaweza. Kuna vijana leo munawaita hao wana uchawi. Hata wana uchawi, akili ni uchawi. Akili ni uchawi. Jamaa na kipawa, jamaa na karama, lakini anajua kutumia akili katika nafasi ya kipawa na karama alichopewa. Leo kesho ni mtu fulani. Leo kesho ni mtu fulani. Kwa nini? Ametambua nafasi yake kwenye kipawa chake na karama yake. Wewe nafasi yako ni ipi? Swali hili ninaliuliza kila wakati. Nenda kaitafute nafasi yako. Nenda kaijue nafasi yako. Tulia, kaa chini, jiulize, umri wangu unaendana na mambo yangu? Umri wangu unaendana na vitu ninavyovifanya? Nafasi yangu ni ipi kwa Mungu wangu? Na je, ninafanya vile ambavyo Mungu wangu anataka nifanye kwenye nafasi yangu? Na hapo Roho Mtakatifu atakusaidia. Na hapo Roho Mtakatifu atakufanya kuwa wa tofauti na wa pekee sana. Tusimame. Baba, katika jina la Yesu, hili ni kundi lako na hawa ni watoto wako. Tukiwa katika kipengele hichi cha muhuri wa Roho ambacho tumekizungumza takriban miezi miwili. E Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, katika vipengele vitatu hivi nilivyovizungumza siku ya leo, naomba kila mmoja umsaidie kujitafuta na kujipata ili akafikie vile viwango ulivyomkusudia kwenye maisha yake. Na kataa roho za kuwa yule yule, na kataa roho za kuwa vile vile, hazitakuwa sehemu ya maisha ya mtu huyu. Kila mmoja kwa nafasi yake ukamwezeshe Bwana. Yamkini wengine walikatishwa tamaa, yamkini wengine walirudishwa nyuma. Naomba wasaidie kuinuka tena. Na wale waliosongwa katika vifungo upate kuwaweka huru kwa jina la Yesu Kristo. Ulisema ukiweka huru wamekuwa huru kweli kweli. Waweke huru Bwana, ili Mungu wa majeshi waitambue nafasi walionayo na wasimame hapo walipo. Katika jina la Yesu Kristo. Libariki neno lako na lifanyike kuwa mbegu kwa watu wako siku ya leo Jehova, ili kila mmoja alipolisikia neno hili akainuke mahali alipo na kuanza upya tena katika jina la Yesu. Ninapokwenda kuhitimisha, yamkini uko mahali hapa unasema, Pastor, ninaomba Mungu anisaidie katika vipengele hivyo vitatu nivisimamie mwaka unaokuja. Nyosha mkono wako tu mahali ulipo na mimi nitaenda kuomba. Asante wewe uliyenyosha mkono. Asante wewe uliyenyosha mkono. Mungu wa mbinguni akubariki. Mungu wa mbinguni akubariki. Mungu wa mbinguni akubariki. Na wale wanaotufuatilia, na we Mungu wa mbinguni akubariki. Acha niende kuomba kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa wote walionyosha mikono. Naomba Baba, vipengele vitatu hivi nilivyovizungumza viwe sehemu ya maisha yao Katika jina la Yesu Kristo. Wasaidie e Mungu, usiwaache peke yao, usiwaache peke yao, usiwaache peke yao. Watofautishe e Mungu, watofautishe e Mungu, watenge e Mungu, watenge e Mungu, wape nafasi ya kutambua nafasi yao e Mungu, wasaidie. Kila kifungo na vifungo vilivyowakamata, vilivyowafunga e Mungu, vikaondolewe juu ya maisha yao na wapate kuwa huru, maana ulisema mwana akikuweka huru umekuwa huru kweli kweli. Na kuachilia Yesu Kristo na Roho yako Mtakatifu mtamalaki maisha ya kila mmoja hapa aliyenyosha mkono wake, e Mungu wa majeshi, ili ukamsaidie katika jina la Yesu. Kila kifungo hakitasimama, bali Kristo utasimama kuvunja nira na vifungo vyote, na watoto wako kwa msaada wako e Roho Mtakatifu watatenda mambo makubwa. Imekuwa na imetendeka kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Shangilia Yesu kwa makofi. Mungu akubariki. Kristo Yesu azalishe mambo haya matatu ndani yako wakati huu ambao tunasherekea msimu huu wa sikukuu ya Christmas. Heri ya Christmas na maandalizi mema ya kufikia mwaka 2024. Uende ukawe ni mwaka wa mafanikio, mwaka wa kumwona Mungu akikuinua, mwaka wa kutetewa na Mungu, mwaka wa kupiganiwa na Mungu, mwaka wa furaha, mwaka wa amani, mwaka wa kicheko, mwaka wa wema, mwaka wa fadhili, mwaka wa upendeleo, na kibali cha Mungu kikawe juu yako. Shalom, shalom. Pigie Yesu makofi. Basi Mungu awabariki, nimkaribishe mzee wa zamu kwa leo. Amen.